Mwakilishi wa UNICEF katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayemaliza muda wake wa kazi, Bi Maniza Zaman, ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipokuwa na mazungumzo na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Mwakilishi huyo wa UNICEF ambaye amefika Ikulu kwa ajili ya kumuaga Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweza kupata mafanikio makubwa katika kuwahudumia watoto sambamba na kuhakikisha wanapata haki zao za msingi ikiwemo kupata elimu na afya bora. Ameeleza kuwa shirika hilo linathamini juhudi hizo na limeweza kushuhudia mafanikio na mabadiliko makubwa katika sekta za maendeleo, hatua ambazo zimewawezesha watoto wa Zanzibar na wao kuweza kupata haki zao za msingi pamoja na mahitaji yao muhimu ya kimaisha. Bi Zaman amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa shirika hilo litaendelea kuiunga mkono Zanzibar katika juhudi zake hizo na kueleza kuwa miongoni mwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta ya afya ni pamoja na kupungua kwa vifo vya akina mama na watoto kwa kiasi kikubwa Zanzibar. Aidha, mwakilishi huyo amempongeza Rais Dr. Shein kwa juhudi zake kubwa anazozichukua katika kupiga vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, maradhi mbalimbali yakiwemo kipindupindu, malaria na mengineyo, huku akiahidi shirika hilo kuendelea kuisaidia sekta hiyo nchini. Naye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wake amelipongeza shirika la UNICEF kwa juhudi zake za kuendelea kuiunga mkono Zanzibar na kumpongeza mwakilishi wa shirika hilo Bi Maniza Zaman kwa utendaji wake mzuri wa kazi katika kipindi chake chote alichokuwepo Tanzania. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amesema kuwa shirika la UNICEF lina historia kubwa na mashirikiano kati yake na Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuimarisha sekta za maendeleo zikiwemo sekta za afya, elimu, sambamba na kuimarisha ustawi wa akina mama na watoto Zanzibar. Aidha, Dr. Shein amesema kuwa shirika hilo limeendelea kutoa ushirikiano na msaada mkubwa kwa watoto wa Zanzibar, ikiwa ni pamoja na kuanzisha programu kadhaa ambazo zimeweza kusaidia katika kuleta maendeleo endelevu kwa watoto na jamii kwa jumla. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza juhudi zilizochukuliwa katika kupambana na vifo vya akina mama na watoto, ambapo Zanzibar imepiga hatua kubwa hasa pale ilipoanzisha mapambano dhidi ya malaria, jambo ambalo limefanikiwa. Aidha, Dr. Shein amemweleza kiongozi huyo wa UNICEF anayemaliza muda wake nchini mikakati madhubuti iliyowekwa na SMZ tokea mapinduzi ya Januari 12, 1964 katika kuhakikisha inaimarisha sekta zake za maendeleo ikiwemo sekta ya elimu na sekta ya afya ambazo zote kwa pamoja zina dhima kubwa katika kuwaendeleza na kuwahudumia watoto Zanzibar. Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kusimamia vyema sera, kanuni na sheria zinazowahusu watoto katika kupata haki zao za msingi na huduma za kijamii, sambamba na kuahidi kuendelea kushirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo shirika la UNICEF. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.